Wa Ebeneza, mwaka wa kusaidiwa na Mungu, na ninajua kwa hakika Mungu atakusaidia katika kila dream, katika kila ndoto, katika kila vision ulionayo. God will provide himself. Mungu atatenda. Ibrahimu akamwambia Isaka, mwanangu, Mungu atajipatia sadaka mwenyewe. God will provide himself. Na mimi nataka nikuambie, kama kuna jambo ambalo unatazamia kuanza mwaka huu, just go and start your impossible. Nenda kaanze, kwa maana Bwana Mungu wako atakusaidia. Yeye aliyesaidia Israeli siku zile atakusaidia. Na nina imani na sina mashaka naye, kwa sababu Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Hayo makofi hayatoshi tena. Haleluya. Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Kama ulishasikia mtu amesema neno akageuka, ni mwanadamu. Wengine walikuja hata hapa madhabahuni kufunga ndoa wakatapeliana hapa hapa, ni wanadamu. Hawawezi kusimamia maneno yao, hawawezi kusimamia nadhiri zao, lakini Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Usimlinganishe na mchumba wako, usimlinganishe na mume wako, usimlinganishe na mke wako, usijaribu kutafuta uaminifu wa mtaani unataka kuingiza kwenye Biblia. Mungu, nakuambia kwa neno la Bwana na nakuambia kama mchungaji wako leo siku ya Alfa, Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Na mwaka huu hautaisha, utanishuhudia uniambie, mchungaji, uliniambia Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Ni mwaminifu kwa kiwango cha kuaminiwa. Na nenda ukaamini juu ya yale ambayo Mungu amesema nasi kwa mafungo ya siku 40, na Mungu amesema nasi katika mkesha, na wewe ni toleo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nione matoleo mapya hapa wanaokwenda kwenye mwaka mpya, toleo jipya, mwaka mpya, mtu mpya. New me, sema new me. Yes. You will never be the same again. Wewe sio yule wa zamani. Hata kama kuna watu walikuwa na kuona kihivyo, nisaidie kuambia tu new me, mimi ni toleo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.